Mm.
Na hili jina nimelithibitisha.
Mm.
Kwa nini? Nilipokuwa mke wangu alipoamini, alipoogopa ile fimbo kuingia kanisani,
Mm. Mm.
walipoanza kuomba kila siku mimi na vita, nasikia napambana vita, lakini najiuliza napambana vita na wanani?
Okay. Mm.
Hawa wachawi wanaopambana na mimi hivi ni wachawi gani hawa kila siku?
Mhm.
Kila siku mimi naona vita.
Mm. Mm. Mm.
Siku ya siku baba yangu kulikuwa na mila moja natakiwa nifanyie.
Mm. Yeah.
Nikanunua mbuzi beberu.
Okay.
Yule mzee akamchinja.
Mm.
Alivyomchinja akapasua utumbo.
Okay.
Ule utumbo akaufuatilia.
Mm.
Akaangalia, akaniambia mafanikio yako mazuri kwenye utumbo.
Yeah.
Huyu mzee wangu naye alikuwa na mila sana, alikuwa ni mtaalamu.
Okay.
Sababu alikabidhiwa yeye akawa mzee wa mila na mzee na babu yake na babu.
Mm. Mm.
Mafanikio yako mazuri, lakini unakwenda kuna kelele.
Yeah.
Kelele za nini sasa? Anasema kuna kelele sana unakwenda. Hicho kitu.
Unapoenda wapi?
Yaani nilikuwa kule kijijini Mwese. Sasa nitakiwa nirudi Morogoro.
Ah, okay, sawa. Eh, sawa.
Akaniambia Morogoro unakwenda kuna kelele lakini mafanikio yako vizuri.
Okay.
Nikasema kelele za nini? Nikilala usiku vita, naona vita napigana na watu. Kumbe naambiwa yule mwanamke kila Jumapili
Mm.
alishuhudiwa na mdogo wake alitangulia kuokoka.
Mm.
Akamwambia twende kanisani. Hapo na miezi 6 niko Sumbawanga huko Katavi.
Okay.
Nachimba madawa miezi 6 niko porini, nachimba madawa.
Mm.
Nini kilimuondoa nyumbani? Ile fimbo. Mwambie ifukizie ubani na udi kila siku.
Mm.
Sasa akiangalia anasema eti anaona kama inamfanya inamsemesha.
Yeah. Mm.
Nadhani kesho tukipata neema pale nimuite kanisani aje aeleze alivyokuwa anaiona mwenyewe ile fimbo.
Okay, sawa, sawa.
Itakuwa nzuri sana. Anasema yani ile fimbo naona kama inanisemesha, nakosa amani.
Itakaa vizuri. Mm. Mm.
Kwa sababu kwao walikuwa ni hapa Morogoro, anarudi nyumbani kwao.
Mm.
Kweli yule tulikutana hapa, lakini tuliwahi kuishi kijiji kimoja kule. Baba yake alikuwa mwanajeshi wa mipaka.
Okay.
Alikuwa anatembea tembea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulianza kujuana huko Sumbawanga huko.
Yeah. Mm.
Wakamia Morogoro, mzee alifanya kazi Mzinga, akahamia hapa akastaafu, kwa hiyo yuko hapa.
Yeah.
Sasa anarudi kwao kwa ile fimbo.
Mm.
Anarudi kwao, anarudi kwao. Sasa walipokuwa naomba, kumbe kila Jumapili wakisema mwenye hitaji anaruka mbele, anaenda mbele, yeye wa kwanza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kumbe mimi napigana ile vita, nashindana na nguvu za watu wanaoomba kanisani.
Mm. Ah, okay.
Nashindana na watu wanaoomba kanisani.
Mm.
Kelele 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 kelele.
Mm.
Kuja narudi nakuta yuko kanisani.
Mm.
Sasa nataka niseme nini?
Mm.
Pamoja na mimi mwenyewe kufunguliwa ni ishara za kujua kazi ya Mungu au huyo Yesu anazozitenda. Kwa sababu tuzipime tu kazi nilizozifanya.
Yeah. Mm.
Na yeye aliyokuja kuzichukua ni mhubiri aliyenihubiria Kristo na nikamwamini Kristo akalamba vile vipembe vyote.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kazi.
Mm.
Tuache tu kuangalia ile tu imeandikwa kwenye Biblia, nije moja kwa moja na mimi mwenyewe nilipea huku kama nimefika huku na bado sijamaliza hapo.
Mm. Yeah.
Ngoja tuangalie kazi mbele afu tuone matendo ya huyu mtu ambaye anashindwa kumwamini Yesu kuwa ni Mungu na ni Mungu mwenye nguvu na uwezo wote uko mikononi mwake.
Okay.
Atafika sehemu atagundua kwamba nahitaji nimwelekee Yesu.
Okay, sawa.
Hapo sasa nikawa na ule uwezo, nilikuwa nakuja kusema ukaniambia tuje hapa kwanza kidogo.
Mm. Nimekumbuka na sijui tuendelee hapo, lakini nikukumbushe kitu kingine nyuma.
Ndio. Yes. Sawa, rudi tu.
Kuna wakati ulikuwa umeanza kuelezea magonjwa, namna ambavyo ulikuwa unayatengeneza.
Magonjwa, yes, sawa.
Lakini nilikuuliza nje ya kamera kuhusiana na kansa, ukimwi, nini, kwa sababu ulikuwa ni vitu ambavyo
Okay. Okay. Sawa, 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 sawa. Kwa hiyo ina uwezekano mkubwa.
Mm.
Kwa mfano nianze na hili la magonjwa ya ngozi.
Yeah.
Magonjwa ya ngozi.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kumtumia kinyonga.
Mm.
Kinyonga na natumia ngozi ya kinyonga kwa kusababisha kupata kumletea mtu ugonjwa ule wa harara ule.
Okay. Mm.
Unaona mtu anapata ugonjwa upele mdogo mdogo, una rangi rangi inabadilika, anawashwa.
Okay. Ndio, ndio. Yeah. Mm.
Natumia ile ngozi ya kinyonga, nachukua dudu mmoja anaitwa dudu washa washa.
Mm. Okay.
Inaitwa dudu washa.
Mm.
Yanawasha sana yale, ukigusa hivi manyoya yake yanabaki.
Yeah.
Washa sana.
Mm-hmm.
Au Nairobi fly, ule moto ule maji yake.
Mm. Yeah.
Nachukua yule mdudu, nachanganya na ule ngozi wa kinyonga na mti mkubwa anautumia unaitwa mputuka.
Okay. Mm-hmm.
Ni mti mkubwa unatumika, unaaminika hiyo bara mputuka kwa asili ya Tongwe ni kiboko ya njia.
Yeah. Okay.
Natumia ule mti, nachanganya, kisha natengeneza, naenda kunuia njia ile ambayo kama labda ni kijana amekuja anamgombania binti, anataka muoe, afa nasikia kuna mwingine naye ametokea kule anataka muoe, wako wawili.
Mm. Yeah. Ah, okay. Okay.
Sasa pale anataka aonyeshe ubingwa.
Yeah.
Nasema yule lazima amkose.
Yeah.
Yule amkose.
Okay.
Anapokuja kwangu, napouliza maarifa, naambiwa nitumie njia hiyo. Sasa natumia njia ya kinyonga na hiyo dawa.
Mm. Yeah.
Naenda natengeneza. Naamini Njia panda.
Yeah.
Dawa zetu tunatengeneza sehemu kuu, makaburini, njia panda, kwenye miti mikubwa, kwenye majabali, kwenye visuguu vya mchwa vile vilivyoinuka au vya mashimo, ndio tunaweza tukainua nguvu kubwa zikaenda.
Ndio. Mm. Mm. Yeah. Okay. Mm. Okay.
Naenda sasa, nafika njia panda pale, nasema labda yule jina yule binti anajulikana kabisa, namwambia naomba jina.
Mm.
Nachukua hizi karatasi nyeupe za photocopy, tunapiga photocopy, naliandika jina afu nalichoma, nalichanganya na ile dawa kutoka kwenye pembe ya makata, nachanganya na ile pale na yule kinyonga nilichotengeneza.
Mm. Yeah, yeah. Mm. Mm.
Nasema kama vile kinyonga alivyobadilika, natengeneza hapa, linainua jini, nainua jini la arara pele ambao utamwacha fulani, utamharibu sura.
Mm. Mm. Mm.
Naenda nalitega ile njia panda, nasema atakapopita njia panda tu limvae.
Yeah. Okay.
Siku chache utasikia mtu ana upele wa kuwashwa, amemchafuka, amechafuka.
Mm.
Watu wengi wanachafuka, wako hivyo, wanateseka.
Mm. Okay.
Sasa hii inamchafua, anapata harara.
Yeah.
Nilikuwa na uwezo wa kutengeneza pepo la aibu, jini la aibu.
Mm.
Inawezekana kijana amekwenda, huo ni ugonjwa, naenda kwenye magonjwa, nitashuka yote nitaeleza.
Sawa. Sawa.
Anataka kugombeana, anaenda kuoa. Inawezekana kijana amempenda binti sehemu fulani, alienda akamchumbia, alikuwa jasiri, alikuwa muogopi, anafika anamuita, wanaongea, wamekaa vizuri.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa nasema hapa, ngoja nimkomeshe hapa. Kijana amekuja anasema nataka yule bwana amwache yule binti, yani yule binti mimi ndo namtaka.
Aha.
Vijana wengi wamepoteza binti zao waliowapenda, na hii ni madhara watu kutokumkubali Kristo, kuomba Mungu aweze kuwasaidia.
Mm. Mm. Okay.
Madhara wanayokutana nayo ni haya.
Mm.
Pale na nachukua kichwa cha kobe.
Kobe.
Kobe desturi yake ukimuona tu pa yuko ndani, chap ndani, tap.
Yeah. Anaingiza kichwa ndani. Mm.
Nachukua kichwa cha kobe, nikikata kile, natengeneza dawa,
Mm. Mm.
naleta vile vile kama yule, naomba jina kama lipo, naliandika, nalichoma, natengeneza ile dawa.
Mm. Mm.
Baada ya kutengeneza ile dawa, naenda njia panda, nasema hapa nimekuja hapa, we jini naye kutuma huyu mtu sio kutafuta, ni fulani ndio huyu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo akipita hapa kamata, nampiga jini la aibu.
Mm. Yeah. Mm.
Utashangaa binti amepita au yule kijana kapita pale, chap, kijana watu alikuwa jasiri, anapita pale linamvaa jini la aibu.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Ghafla unashangaa kijana hatoki ndani, siku zote ndani, siku zote ndani.
Mm. Yeah.
Huyu sasa atakuwa mwezi ujao tu anataka kuoa huyu.
Mm.
Nashangaa amekaa ndani.
Yeah.
Vipi?
Yeah.
Watu wanakuja, hatoki. We fulani mchumba wako amekuja, hatoki. Aibu. Unasema mimi. Anasema hajaukia huko.
Yeah.
Watu wakija anaona aibu, anageukia huko.
Okay.
Jamani, huyu alikuwa hivi jasiri, mbona amekuwa hivi?
Mm.
Haya yote nilifundishwa ulimwengu wa giza, sikuwa na mimi nayajua.
Okay, sawa.
Baada ya kumwamini mtemi, unapomwamini mchungaji, nabii, mtume anahubiri kazi za ufalme wa Mungu, utampata Mungu kwenye maisha yako.
Mm. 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 Okay.
Hapo
Mm.
uchumba umekufa, hapati uchumba tena.
Yeah, yeah, yeah.
Sasa nakuja kwenye kupiga upofu.
Mm.
Watu wengi hawaoni leo, wana macho yao wanakaa hivyo wanakodoa, lakini haoni hata pale, haoni hata kitu, hata ungemwekea hivi hapo.
Yeah. Mm. Okay.
Kuna popo mmoja anaitwa Buga Mpofu.
Buga?
Buga Mpofu.
Yeah.
Buga Mpofu ni popo ambaye ana asili yake sio popo kama popo wengine wenye miguu kama mdomo kama mbwa, ana mdomo tu wa ndege.
Mm. Yeah.
Lakini yeye ana mchana unamkaribia unamgusa hivi ndo anaruka.
Mm.
Hivi kabisa ndo anaruka.
Mpaka umguse.
Mpaka umguse hivi ndo anaruka.
Mm.
Unaweza kuona jicho kabisa limekaa hivi, jicho lake kubwa linaangalia hivi, lakini hakuoni. Ukimgusa hivi ndo anaruka. Pup!
Okay, anashtuka.
Buga Mpofu. Sasa anachukua yule nakata kichwa na kikausha, kisha natumia yale macho kidogo tu kizimba, natengeneza dawa, kisha nachukua dawa zangu kutoka kwenye pembe la makata.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Okay. Mm. Mm.
Yaani pembe la makata, napozungumzia pembe la makata ni antena kubwa ya jini makata.
Yeah.
Yaani ndio kila kitu kinatoka pale, maana pale tumeweka kila kitu. Ndio ile dawa nyeusi nilitengeneza ya kwanza, nilisema siku ya kwanza kila kitu kiliwekwa mle.
Ah, sawa. Yeah, yeah, yeah.
Na kwa asili ni makata, kwa sababu alichinjiwa jogoo mwekundu anakula.
Yeah, yeah. Mm.
Siku zile nachukua ile pembe, nilikuwa na mganga mmoja anatoka Rumbe, Tabora.
Mm. Yeah.
Huyu jamaa alisema, Kadogo, umechukua kitu kinachokula damu, uwe makini kabisa, usifanye mchezo.
Mm. Okay.
Hiki ni kitu kinachoishi.
Mm. Okay.
Na watu wengi wamechukua dawa hizi, wanaweka vipembe kidogo, wakaambiwa leta damu ya kuku tuchinjie kuku, mbuzi, sijui damu ya mnyama fulani tuchinjie.
Mm.
Watu wengi wana vitu hivi majumbani kwao.
Mm.
Watu wengi namna hii wamepoteza maisha ya ndugu zao au maisha yao au familia zao.
Ndugu zao. Okay. Mm.
Baada ya yule alikuwa amechukua hili pembe linalokula, Akifa yule aliyekuwa nalo, kama kumkabidhi mtu, madhara yanayofuatia ni ajali za ajabu ajabu, vifo vya ajabu ajabu, kwa sababu nimekosa mtu wa kulisha damu.
Yeah. Mm. Ah, okay.
Yule alikuwa analisha damu ya kondoo au mbuzi au kuku kama mimi.
Mm. Mm.
Sasa mimi ningeacha kumfundisha mtoto wangu, kungekuwa na shida.
Eh, eh, eh. Aha.
Sasa unaona hapa tayari natengeneza jini la nini?
Eh.
La upofu.
La upofu.
Naenda nalimimina njia panda.
Eh.
Njia panda watu wanapita. Ndio maana inasadikika njia panda. Mikosi njia panda. Kwa sababu nini njia panda?
Eh.
Njia panda tunapiga mikosi. Napoenda pale njia panda na mwaga pepo la upofu.
Eh.
Nasema fulani akipita au watu fulani wapita hapa pate magonjwa ya upofu.
Eh.
Kwa sababu uchawi ni ushirikina ambao unasababisha watu waje kutibiwa, au ndugu amekuja anasema nahitaji fulani asione, nimharibie maisha.
Eh. Eh.
Basi anapokuja mimi natengeneza hilo pepo, naenda kulirusha njia panda.
Eh.
Njia panda ile mtu hawezi kufika njia panda akagawanyika, lazima apite, lazima akanyage.
Lazima apite. Ndio.
Sasa kwa watu ambao hawana nguvu za Mungu ndani yao, wamejiita tu tuna Mungu, tuna Mungu.
Mm.
Sio kuwa tuna Mungu, tunahitaji kuwa na Kristo aliyekufa akafufuka, kaburi lilimtapika, ndiye anatakiwa awe ndani yetu.
Eh. Eh. Yeah.
Hapo tutakuwa na nguvu za Mungu, tutahubiri ujasiri, tutatamka ujasiri na nguvu za Mungu zitatenda kazi.
Yeah.
Hapo tayari akipita unashangaa kipofu.
Mhm.
Kwa hiyo sio kila mtu unaomuona kipofu ni mapenzi ya Mungu.
Yeah, yeah.
Pengine ni shetani amesababisha mipango hiyo.
Ndio.
Nije kwenye magonjwa mengine, aidha HIV.
Mm, mm, mm.
HIV. Naenda tafuta mfupa wa mtu aliyekufa kwa HIV.
Eh.
Na
Anajulikana vipi huyo mtu huyu kwamba amekufa kwa HIV?
anajulikana.
Ni maneno mtaani au kuna system zile za kinani zile?
Anajulikana. Roho, kwenye hali ya roho sasa wale wa mapepo yanapata kutueleza kabisa kwamba huyu mtu na kaburi lake ni hili hapa.
Eh. Ah, yeye ndo anasema.
Kwa hiyo kama kaburi ni hili hapa, tunaweza kulifukua, tunachukua ile mifupa.
Mm. Eh.
Nachukua ile mfupa Nachukua ile mfupa. Baada ya kuchukua mfupa wa mtu mwenye ukimwi,
Mm.
nasababisha magonjwa ya ukimwi kwa watu.
Mm. Okay.
Napoenda sasa natengeneza dawa, nanuia ukimwi.
Yeah.
Nasema hapa nanuia mapepo, majini ya ukimwi yakawaingie watu.
Mm.
Sasa kwa sababu magonjwa ya ukimwi si yapo, mtu anaweza akaugua hospitali akaenda akamwona, huyu alishaugua huyu.
Yeah, yeah. Mm.
Huyu kaugua huyu.
Mm.
Ukimwi. Anaweza akapima na vipimo vyote vikathibitisha vikasema ndio ukimwi.
Okay. Yeah.
Sababu si jini ile.
Yeah, ndio.
Lina yani teknolojia mtumishi, jini lina teknolojia, yani unaweza kaliamuru teknolojia liifanye, likaifanya teknolojia.
Mm.
Ndio maana majini yanaweza kazimisha hata mitambo, hii mashine ya kusaga, mitambo inayotembea magari ikazima ikakaa kimya chini isifanye kazi.
Eh. Linazima jini. Eh.
Lazima lilo lile.
Mm.
Kwa hiyo nalituma, nasema nasambaza majini ya ukimwi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta watu wengine wana kenchi, wanateseka, wanakoa, wana ukimwi, kumbe wa kichawi.
Mm. Okay.
Virusi vya kichawi vimeingia, wanateseka.
Mm. Mm.
Na tunapologa, usifikiri na mimi naye nilipokuwa kule nafanya tu kwa, sifanyi vitu kwa uelewa, nafanya kwa uelewa mkubwa.
Mm. Okay.
Nasema hivi, hata atakapoenda hospitali wauone ukimwi.
Mm. Okay.
Kinachoenda kuumbika ni hicho kwa waganga kule hospitalini.
Ah, sawa. Vipimo vitaonesha hivyo.
Vitaonyesha, kwa sababu tayari jini ndio limemshika yule jamaa.
Yeah.
Vipimo vinaonyesha ukimwi.
Mm.
Ndio maana hata madaktari wanamhitaji Yesu.
Okay.
Watu wengi wamepoteza maisha hospitalini, vifo wamevyokufa, wamezikwa wakiwa wamezika watu ambao hata vifo vyao vilikuwa havitaki kufikia wakati huo, kwa sababu wangekuwa hai.
Mm. Wangepona.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kuna vitu vingine pale madaktari wangekuwa ni wale waliomwamini Kristo tayari kwa mamlaka, kwa jina la Yesu wangeombea watu, wangefunguliwa.
Mm. Okay.
Kuna watu wamefanyiwa operation, hata zilikuwa sio operation za kufanyiwa, ni kwa sababu amefungwa matumbo ya uzazi.
Mm. Okay. Okay.
Nilikuwa nafungaje matumbo ya uzazi?
Mm.
Naenda nachukua mimba iliyoporomoka, kitoto kilichokufa, yani kimezaliwa kabla ya wakati, au kamba ya mtu aliyojinyonga.
Mm. Mm. Okay. Eh.
Hivi vitu viwili nilikuwa nafanya vitu vikubwa kusababisha magonjwa, yani kusababisha vitu visikue vikufikia umri.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa kupitia mimba ya mtoto iliyoharibika au lile kondo la nyuma la mama, vitu hivyo vitatu, kamba ya mtu aliyojinyonga, kondo la nyuma, mimba changa.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
Ndugu, kutumia kitoto kichanga kilichoshindwa kuzaliwa kwa wakati kwenye tumbo la mama yake kikafa.
Mm. Yeah.
Hichi natumia, nilikuwa nakipata, naenda nakikausha.
Mm.
Na vitu ambavyo vinatisha na vinaleta maumivu ni pamoja na kutumia mimba changa.
Okay.
Okay.
Naenda nachimba kikaburi kidogo.
Eh. Alikozikwa.
Hapana, ardhini tu.
Eh. Huyo unakuwa unaletewa au umtoa wapi huyo mtoto?
Kile kitoto vinapatikana kirahisi sana, ni fedha tu, ni pesa tu.
Au vya kuuzwa? Kwa watu wa hospitali au wapi?
Mimba changa zinapoharibika, kuna vingine vitoto vichanga wanasema hivi, haina haja kupeleka, mvizike tu.
Mm. Vidogo. Eh.
Wanawakabidhi manesi, wanaenda kuvizika tu pa ovyo ovyo tu, ovyo tu.
Okay.
Yaani kinazikwa hata hii chupa ni mbali, kinafunikwa pale.
Ah, juu juu tu fulani.
Na unajua kimimba kilichoharibika inaweza kuwa kidogo, hata hii chupa kubwa kikawa kimbamba tu, kinazikwa pale.
Okay, sawa. Eh. Eh.
Mimi nafika na kifukua, kisha chukua hichi na kikausha pale, nimechimba kile kikaburi nakiwekea majani kama ya mgomba juu, kisha napiga moto mkubwa juu, yani kinakauka, kinatumika miaka mingi, yani hakiwezi kutumika siku moja.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay. Yeah.
Na hii sio tunafundishwa na nguvu hizo hizo maroho hayo, kuhifadhi vizimba na nini vikae muda mrefu.
Yeah. Yeah. Okay.
Sasa kupitia hiki hapa,
Mm.
inawezekana yuko dada fulani anataka kujifungua mtaa fulani, mtaani kwako au mtaani kwetu.
Mm.
Sasa na pale kuna mtu ana chuki, ana ila binafsi, au nataka tu nisababishe magonjwa ili waje niwape dawa na mimi nipate pesa.
Mm. Mm.
Kinachofanyika pale, nachukua kile kizimba, nachanganya na zile dawa, naenda kunuia, nasema hivi, na natuma jini la kufunga uzazi kwa wamama wanaokaribia kujifungua, mimba zao zipitilize, waje kwangu niwape dawa.
Mm. Okay. Mm.
Ghafla watakuja.
Mm.
Akija nampa dawa, anaenda kujifungua salama.
Okay.
Wengine tunafunga kwa sababu amekuja mtu ambaye ana hila, yawezekana alienda ana chuki naye.
Mm. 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 Mm.
Natumia ile dawa, natengeneza, nafunga kamba ya usinga, naifunga, naipaka ile dawa pap, naenda kuizika njia panda.
Yeah, yeah. Mm.
Nasema mjamzito huyu atakapopita hapa, nafunga tumbo lake na kupitia mimba hii, kama kile kitoto kichanga venye kiweza kutoka kwa mama yake ikawa salama, na hii mimba naifunga asizae, azae kilichokufa, azae kisichotimia, azae kilichoharibika.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa njia hii nasukuma jini ambalo naenda kusababisha uharibifu, akitazaliwa kitoto kilichokomaa. Watu wengi leo mimba ni kuporomoka, poromoka, poromoka, poromoka.
Yeah. Mm.
Hajazaa, sasa hivi wanaporomosha mimba kibao. Wengine wamezaa hata mtoto mmoja, mimba zinaporomoka tu, zinaporomoka tu.
Mm. Yeah.
Sababu ni hizi hapa, nakuwa nimetupeleka hiyo. Nini?
Mm.
Ni tamko ambalo nilipewa na nguvu za roho wa kuzimu, wa kutoka ufalme wa giza.
Okay. Mm.
Kwa sababu baada ya kuamini na kupenda ile kazi, unapewa mamlaka ya kutamka kinatokea.
Mm. Okay.
Ndio maana nasema kuhusu baba yangu mzazi,
Mm.
ingawa yuko mbele, wanasema mbele za haki, mimi sijui kama ni haki huko alipo kuna haki, mimi sijui.
Mm. Mm.
Lakini naamini kwamba mtu aliyemwamini Kristo ana haki mbele za Mungu kwa sababu atakuwa na uzima milele.
Mm.
Watu wengi tumezoea kulisema hili neno, ni rahisi sana tunalitamka kwamba umepumzika, ameenda mbele za haki.
Okay.
Hatujui mbele za haki alikoenda, maana Biblia inasema kuna njia mbili mbele yetu.
Eh. Yeah.
Baada ya kufa ni hukumu. Je, alitengeneza vipi na Mungu?
Yeah.
Mimi sijui.
Yeah.
Alikuwa ni mzee wa mila pale nyumbani, na alikuwa anatumia pombe ya kienyeji au maziwa, anaweza akatamka kitu chochote kiweze kufanyika, eh?
Ndio. Eh.
Na yule babu wa mila unayemsikia anaitwa babu wa mila kwenye ukoo au babu wa ukoo, I say ndio namba moja mchawi mkubwa anaosababisha wachawi wote wawepo na waganga, kwa sababu yeye ndiye anatamka maneno rahisi sana, anamsikia shetani kwa nguvu kubwa sana.
Eh. Okay.
Yani ana ukaribu kwa sababu yeye yani anatamka tu vitu vinaumbika.
Ana ukaribu naye. Okay.
Sasa ule uwezo na mimi ndio ulifikia kutamka, kwa sababu kwa imani nikapokea ile nguvu, nikawa natamka na nikurisi, na nikiamini kwa mzee wangu, nikiamini naye alikuwa anafanya, anatamka, anafanya, tamka, nikaamini.
Eh. Mm.
Hivyo ikawa nguvu imeshika sana.
Yeah.
Na sisi kwetu tulikuwa ni watu wa tambiko sana. Yaani kuchinja damu ya mbuzi ni kitu cha kawaida. Yaani damu kumwagika ya mbuzi ni tambiko kubwa.
Mhm.
Tambiko la damu ya mbuzi.
Mm.
Sasa unaona nafikia hivyo.
Mm.
Naweza nini sasa kuleta magonjwa?
Yeah.
Magonjwa mengine naweza kusababishaje?
Mm.
Labda nataka kusababisha pumu, kifua kikuu.
Yeah. Mm.
Naenda kuna jamaa moja linaotaga kwenye migomba hivi. Huko sijui kama lipo.
Yeah.
Nataka kutengeneza magonjwa yale, pumu, kubanwa banwa.
Mm.
Nachukua kile kijamaa kinaitwa kimbofa kile.
Mm.
Kimbofa ni kichura fulani kinaendaga endaga hivi.
Chura.
Akiruki hivi. Kina kimbofa, kina hata huku vipo. Mvua ikinyesha vina miguu miwili minne tu.
Vina miguu mirefu. Haviwagi vibonge, haviwagi vikubwa.
Vikishiba vinajaa jaa hivi.
Okay, okay.
Kinakula mpaka kinajaa hivi.
Eh.
Kinajaa hivi, kinajaa hivi.
Mm.
Hicho sasa kina mambo mawili. Nikikumbuka nitarudi pale.
Mm.
Na Roho Mtakatifu atanikumbusha.
Eh.
Hicho nakitumia, nachukua lile jamaa uyoga pori linaota kwenye migomba.
Yeah.
Linakuwaga na ngozi laini juu. Yaani ile uyoga linaotaga kwa design ambayo yani sijai kulielewa.
Yeah.
Yaani sijai kuliona huku, linaotaota kule bara tu.
Yeah.
Yako bara sana kwenye migomba.
Mm. Mm.
Linaota linakuwa kama kitenesi hivi.
Okay.
Linaishiaga hivi.
Mm.
Ukilishika ndani linatoa moshi. Ukifanya hivi lina moshi ambao hauishi.
Yeah.
Yaani hata ulipigeje lenyewe linatoa moshi tu. Moshi kama moshi huu, moshi huu.
Okay, okay.
Hivi tu.
Mm.
Sasa lile nalichukua. Nachukua na kile kizimba cha kimbofa.
Mm.
Kimbofa anajaa.
Okay.
Akijaa amejaa, anabana hivi.
Mm.
Nachukua kile natengeneza dawa, naenda nasema hivi.
Mm.
Wewe sio kimbofa tena na wala wewe sio uyoga pori tena wa kawaida. Wewe ni jini la kutengeneza ile ugonjwa wa asma, kubanwa kifua,
Yeah. Yeah. Mm.
kukohoa, na rusha ugonjwa wa kukohoa na allergy, mapepo ya allergy na nini na nini na kadhalika, na rusha hiyo.
Mm. Okay.
Narusha mapepo yanaenda.
Mm.
Sasa hapo tayari utashangaa magonjwa yanayozaliwa ya kukohoa,
Yeah.
kubanwa kifua yameshamiri.
Mm. Mm.
Kama ilipokuja corona inaamshwa mle mle.
Okay. Inapitia umo.
Inapitia umomo.
Yeah.
Kwa hiyo utashangaa watu ti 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 ti. Kumbe kuna wengine wanawindana umo umo.
Okay.
Yule aondoke, yule fulani ataondoka kwa njia hii, namuondoa kwa njia hiyo, yule namuondoa kwa njia hiyo, yule naondoa kwa njia hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo maarifa inapanda.
Mm. Mm.
Kama kipindupindu kinavyokuja, basi kinapoenda tu kinazidi, tunakamata ule nzi wa kipindupindu, natengeneza kizimba, naenda kutega kwenye mto, maji yanakoanza, natega dawa naziweka kule.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Nasema kuanzia leo wewe sio tena kipindupindu wa kawaida, wewe sio nzi wa kawaida, wewe ni jini la kipindupindu.
Yeah.
Natuma pale pepo la kipindupindu.
Mm.
Utashangaa kipindupindu kimezidi huo mtaa.
Okay.
Kipindupindu kimezidi, kimeendelea, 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 kimeendelea kipindupindu.
Yeah.
Watu wanakufa na nini? Sasa hapo ukija kukutuka watu waombaji utashangaa wanasema kuna mkono.
Yeah.
Waganga nao wanaweza kupita kwa njia zao, pale kunaona kuna jinsi imefanyika.
Okay.
Lakini neema ya Mungu, kipigwa maombi ya kutosha, kipindupindu kinaondoka.
Kinaondoka. Na kansa ndio kutengeneza.
Yes, kwa habari za kansa sasa.
Mm.
Sasa kwa habari ya kansa
Kansa inatesa sana watu. Na inawezekana na wewe unaweza kuwa unaumwa kansa hapo lakini hujui ni aina gani.
ya aina gani?
Eh.
Unakuta mapepo ya kansa sasa.
Mm.
Unatafuta jinsi gani ya kupata mtu ambaye alipata ugonjwa huo.
Eh.
Napata jinsi ya kupata sehemu yoyote ya mfupa au sehemu ya maji kutoka kwenye kidonda cha kansa.
Mm.
Nachukua ile pale kama kizimba. Lazima ndio na kizimba. Ndio maana naelezea vizimba.
Mm.
Nadhani wanielewe sana. Nazungumzia vizimba ni amira.
Mm.
Siwezi kutengeneza mandazi bila amira. Yaani najua kabisa huyu mtu aliondolewa na kansa huyu.
Eh.
Napata kifupa chake.
Mm.
Natengeneza kansa endelevu kwa watu wengine.
Okay.
Sasa kwa mfano kansa ya uzazi, natumia kondo la nyuma.
Mm. Okay.
Najua kabisa na ka order maalum special.
Mm. Mm.
Nasema naomba sasa hapa mtu wa kansa, naweka order kwa wale watu wa kule wanaoshughulika na mambo haya.
Yeah, yeah.
Ni hela, anaweza kuwa na pesa nampa, ananipa kile kitu.
Okay.
Kwa mimi kuchukua mimi kule yeye atajua mimi nafanya nini, mimi naambia tuna shida nacho.
Mm.
Unajua hao watu wanakuja kwetu pia.
Ah, wanakujaga.
So kwamba hawaji, wanakuja na wenyewe kutafuta nguvu za kujilinda kazini na nini.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba, naomba tu nitafutie, mimi naomba bwana kitu cha utanitafutia, nitafutie kondo la mama ambaye kizazi chenye kilikuwa na mtu wa kizazi cha ana kansa, naomba hicho.
Ah, okay. Mm. Yeah. Mm.
Kileta kile nakitumia masiku mengi sana. Kama ningeendelea labda ningezeeka, kama ningeendelea na hiyo kazi nafanya na kizazi hicho kizimba kiishi mpaka labda wajukuu wangerisi.
Yeah. Mm. Okay.
Kidogo tu kingeendelea.
Mm. Mm.
Sasa nachukua kile dawa ni ile ile kutoka kwenye pembe la makata. Jua antena ya makata, pembe la makata hapo lielezea ni pembe ambalo limebeba connection kubwa ya kila kitu ninachotaka kukituma.
Okay.
Kwa hiyo ghafla nachukua lile kondo na nimetengeneza ile dawa, naenda kunuia.
Mm.
Mabinti watapita njia hii.
Mm.
Nasema leo nanuia mapepo ya uzazi, kansa ya kizazi kwa wamama, wavimbe, mauvimbe matumboni, kansa za miguu, watakaopita njia panda hii wakanyage.
Mm. Mm.
Nasema na kutuma we jini wa kansa ukamwingie fulani, watu wao wakikapokuta huko wengi warudi wakatibiwe kwangu, wengine waende wakapate mateso.
Mm. Mm.
Mwingine anakuja ndio anasema sasa amenuia kwa habari ya kuharibu hata familia fulani, mabinti wasipate uzazi.
Mm.
Unajua kuna laana, kuna watu wana laana, wana chuki.
Okay.
Anaamua tu hiyo familia wasizae.
Mm.
Anapokuja kwangu mimi ninachokifanya ni hicho, natuma tu hilo pepo la kansa linaenda linawaingia.
Mm.
Lakini kizimba kilichotumika kondo la mama la kansa natumia pale, linaenda kufanya kazi hiyo.
Yeah. Mm. Okay, okay, okay.
Nazalisha yale magonjwa.
Mm.
Kile kizimba kinasimama kama sadaka pia.
Mm. Okay.
Na kinasimama kama kuonyesha kwamba hichi ndio kinatakiwa, lakini tamko lina muhimu sana, linaenda mbele kusindikiza tamko la kipepo.
Okay. Yeah. Mhm. Mhm.
Unajua ushirikina au uchawi ni matamko yaliyo na laana. Ndio maana Biblia inasema ukimlaani Israeli, yani kutamka tu Israeli umelaaniwa, umeshajilaani.
Okay. Mm.
Na ukibariki Israeli umebarikiwa.
Okay.
Kwa hiyo anaposema hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna uganga Israeli, anamaanisha kitu kikubwa, kwamba tamko la mtu linaumba, tamko linaumba la kishirikina.
Okay. Mm. Yeah. Mhm. Okay.
Kwa hiyo mimi kutumia ile nyenzo na kile kizazi chenye ile hali ya kansa, naenda kuamsha majini ya kansa na ya chuma kwenda kufanya kazi kuumiza watu.
Mm. Mhm. Okay.
Na hiyo sio kwamba ni, yani ni furaha.
Mtu anapofanya ile anakuwa anajisikia raha fulani.
Nasikia furaha, nasikia raha, nasikia raha, najisikia mimi jasiri, najisikia mimi na uwezo mkubwa, nimesababisha matatizo mengi kwa watu.
Okay. Okay.
Najisikia raha tu, yani furaha tu, yani kuumiza umiza tu furaha.
Yeah. Okay.
Lakini mtu aliyemwamini Mungu hana hiyo furaha ya kuona watu anateseka, atakuwa mtu wa machozi na kulia.
Mm. Okay.
Ndio maana wakati mwingine najutia mambo haya, yani niliyoyafanya ni mazito na nimetesa watu wengi.
Mm. Okay.
Na ndio maana kwa mzigo mwingi nina mzigo ambao naupitia na gharama kubwa ya machozi kwa ajili ya kulia, kwa ajili ya kuombea watu wengi wapate kufunguliwa, wapate kuelewa hii kitu ninachokisema.
Okay, okay. Amen.
Ehe. Kwa hiyo unaona kwa jinsi hiyo nafanya hivyo.
Mm.
Hatukukomea hapo tu, naweza nikasababisha magonjwa ya kifafa.
Mm.
Kuna mdudu mmoja anaitwa kifamkanga.
Mm.
Namchukua kifamkanga, aiza anapata mate ya yule mtu alitoka kifafa.
Yeah. Mm.
Kifafa pa anasema naombeni mnichukulie yale mate. Analeta yale mate, anamchukua kifamkanga. Kifamkanga ni mdudu. Yaani akifanya hivi, ukimgusa hivi, akikauka hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani kakauka kau kama kafa.
Okay.
Hata ungemgusa hivi, uchukue miguu ufanye hivi. Yaani unaona kama yani mikavu, lakini kumbe ni mzima.
Mm. Ah, okay.
Kakauka kau. Anapatikana sana bara, sehemu anazolima.
Anajikausha, yani anajifanya kama amekufa ili wachane naye.
Yaani heri wachane naye. Kakauka kau.
Eh, eh.
Sasa nachukua ule pale.
Mm.
Na hii ndio dawa nilikuwa naweza kumpiga mtu kifafa na kumtibia kifafa, lakini kuna nyenzo pale.
Okay.
Sasa nahitaji leo nirushe mapepo ya kifafa niweze kuwatesa watu.
Mm.
Au mtu amekuja anasema nataka nimuumize mtu.
Mm.
Sasa ninapouliza kule akisema leo tumia kifafa, natumia njia hii.
Mm. Yeah.
Naenda natumia huyo kifamkanga, nachukua hata mguu kidogo, nachanganya dawa mti mmoja unaitwa mnyonga mpembe, nachanganya mle.
Mm. Yeah.
Naenda na yale mate ya kifafa nimeshachanganya mle, nuia.
Mm. Mm.
Nasema hapa nakuja kutega fulani jini la kifafa hapa, popote atakapotokea akipita hapa, ghafla ashikwe na kifafa.
Mm. Mm. Okay.
Nashangaa mtu ghafla alikata kwenye kitu, nashangaa anaanguka
Mm.
kama povu, kifafa.
Okay. Mm.
Ghafla anakuja mtu anasema nimekuja kumleta ndugu yangu ana kifafa.
Mm.
Naenda nachukua maji ya maiti, waliosha maiti ile, maiti imeoshwa pale mochwari pale.
Okay. Okay.
Nachukua yale maji.
Mm.
Nachukua yale maji, nachukua ule ule mti wa mnyonga mpembe ule.
Mm.
Auchukua ule mti, nachukua majani na magome, natengeneza pamoja, natwanga, kisha naenda wapi bwana?
Mm. Mm.
Uwanjani au kwenye mlango. Yule mtu mgonjwa wa kifafa. Nachukua kile kifamkanga na chenyewe kama kizimba nachanganya mle.
Yeah.
Sasa hapa nakuja kumtibu, sio tena kumtuma kifafa, nakuja kutibu.
Ah, okay. Okay. Yeah.
Navua shati.
Mm.
Amekuja kwangu sharti ale chochote anachotaka. Watu wengi waliokuja kwangu wamekula vitu visivyotambulikana. Kama ulikula dawa yangu nyeusi, umekula mtu.
Mm.
Umekula binadamu mwenzako, umekula vinyonga, vinyoka, umekula vichatu, umekula simba, umekula vikoboko, umekula vikobra hivyo, umekula chui mle.
Mm. Mm.
Sababu vyote nimevifanya hivyo mazingira hayo.
Okay. Okay.
Ghafla naichukua ile dawa kwenye jagi, kwa kwenye jagi pap.
Mm-hmm.
Anakuja anakinga mdomo.
Mm.
Anakunywa. Yeye hajui anakunywa nini?
Yeah.
Anakunywa maji.
Mm.
Lakini anakunywa maji yaliyoshwa maiti.
Okay.
Vitu vingine vinaumiza, vinaleta mateso.
Mm.
Mimi nimeshika, angalia huu ni uchafu, yule mtu hatujui alikuwa na ukimwi, yule mtu alikuwa na ajali, alipasuka, lakini mimi nachoangalia maji yaliyoshwa nani?
Yeah. Yeah. Maiti.
Maiti, na nataka mimi pesa.
Eh.
Tayari. Kwa hiyo unaona kama yale maji ya kifafa ni maji, natumia maji kumtibia mtu wa kifafa.
Eh. Yeah.
Tiba yake unavyoiona ni uganga, lakini mazingira yake machafu, mabaya.
Mm. Mm.
Hata ule mgonjwa angelijua kwamba nimeponywa kwa haya, inawezekana asingekuwa na amani.
Okay.
Inawezekana angerudia hata kuugua zaidi maradufu.
Okay.
Sasa inachukua maji ya mtu maiti, yale maji tunanunua kule,
Mm.
Okay.
Kwa bei tu mtu anaweza kuuzia chupa 10,000 kadhaa. Na hayo maji unavyoona ya maduka ya dawa asili haya yamo mle, yanapatikana, yanauzwa mle, yanauzwa mle, tunayapata vitu vingi mle kwa wakati fulani inauzwa humo, kwa sababu yanahusika na mambo ya uganga kienyeji pia mengi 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 ya.
Mm. Mm. Ah, maduka ya dawa za asili. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo tayari huu uwezo ukawa umepanda, natibia mtu hivyo.
Yeah.
Lakini nikafikia kwenye uwezo mmoja, nilikuwa nainamisha tena mtu kumzika ufahamu.
Mm.
Uf, nilifanya, na ndio pale nilisema nitakuja ni kuonyesha jinsi gani nilimzika mtu wazi peupe, na ujue kwamba nguvu ya majini ilikuwa inafanya kazi pale Katavi.
Yeah. Yeah. Mm.
Pale Katavi nikamzika mtu ufahamu. Alikuja mama mmoja akasema nahitaji, yani bosi ananisumbua sana kazini.
Yeah.
Na kutokana na mashirika ya watu binafsi, yule mama kulikuwa na misaada inakuja watoto kama ni yatima yatima. Akasema mimi kwa kweli hapana, huyu bosi ataniondoa kazi.
Mm.
Pale Katavi nikafika kwa huyo mama. Huyo mama akaniambia mimi kazini kule kuna shida kubwa, yani pale, yani naona kazi yangu inataka kuharibika.
Okay.
Ikabidi nimwambie tu mama, unaweza kunilipa?
Yeah.
Akasema ndio. Nikamwambia naomba shilingi 400,000 tu, mimi nitaifanya hii kazi, lakini uniandalie ya hiyo visa, chungu na jogoo wa kuku wekundu.
Okay. Mm. Yeah. Mm. Uh-huh.
Tipo pale tukaniandalia hivyo vitu, kaenda hapo Katavi sehemu moja hapo ni mjini yani.
Mm. Mm.
Kuna shule za sekondari inaitwa Mwangaza.
Yeah.
Kuna mtaa wa Makanyagio, ukivuka hapo hizo shule unaenda mtaa wa Makanyagio. Sasa hapo katikati kuna makaburi mengi sana mjini hapo kati.
Okay, okay.
Sasa pale nilienda mchana wa saa 7.